Hebu kuja hapa.
Mbona unaniita hivyo? Niite kwa heshima, mimi mke wako.
Hebu kuja kuchanganya mangwata hiyo. Kuja kwa heshima umekuwa nani wewe?
Yaani wanaume wengine bwana.
Alafu unaweka vitu tajiri tajiri hapa. Kusanya mangwata yako twende nyumbani.
Hivyo mwanaume haunaga maneno kuongea?
Wewe nitakuingilia kufanya vitu vibaya hapo. Kusanya ngwata hizo. Kuja huku chomoka funga mangwala haya twende kule.
Tunaishi nao tu lakini kazi, yani bora tu usifanye kazi kuliko kukaa na mwanaume ambaye hata faida hawana, hasara hawana, hapo hapo tu.
Sasa nimekutoa kule tuje kuongelea mambo ndani unakaa nje.
Yaani wewe kwanza nimekuheshimu pale ulikopo kwenye biashara, sawa eh? So umeniona nimekunyamazia, yaani mimi nikusanye ngwala zangu nije hadi huku. Baba samani nakuheshimu. Hey, naomba uniache.
Sasa wewe mke wangu vitu vingine si mdomo tu unaona teleza. Wewe mwenyewe unajua kabisa ulimi hauna mfupa huo.
Umeshazoea. Kwa hiyo ninapokunyamazia hivi unaniona mimi sina maana, si ndio? Umeshazoea eh? Umezoea? Hey, sitaki. Maana unanipanda kichwani. Mimi mke wako natakiwa uniheshimu. Wewe hutaki hata kuniheshimu mimi. Mimi ndo nikuheshimu wewe. Umeona wapi? Mkubwa umheshimu mdogo na mdogo umheshimu mkubwa. Na wewe mkeo umheshimu na mimi nikuheshimu wewe.
Yaani da mke wangu wewe. Haya. Lakini unajua mke wangu katika ile mila yetu sisi. Sawa bwana. Sisi kule Moshi bwana ni utamaduni sijui niseme kidogo hali nayo kidogo nayo sasa hivi kidogo inakaba. Inakaba kidogo. Kwa sasa mimi naona kitu kimoja mke wangu. Ili nisije nikakupoteza na wewe ukanipoteza. Sawa eh? Mimi hapa nafikiria ni bora hata uende kwa Mdingi.
Baba samahani. Hivi mimi unitoe hapa mjini nenda kijijini kukaa na baba yako. Umeshaona wapi? Hey.
Kwetu Moshi ndivyo tulivyo.
Wasemaje?
Uende kule kwa Mdingi kwa sababu Mdingi kule ana mifugo ya kutosha. Mdingi ukiamka asubuhi anakupikia msupu.
Hey. Sasa tafuta mwanamke wa kuoa wa kumpeleka huko kwenu Moshi. Kwanza nasikiaga hivi mimi nende nikakae na baba mkwe, mnasikia ukienda huko ukikaa wewe unanitelekeza, unatafuta mwanamke mwingine ili aje kuishi hapa. Hey.
Mbona kule hamna hiyo tabia? Kule unaachwa na baba, baba anakulea.
Kwa hiyo babako mimi atanigeia nini? Ninachotaka unapopata kwako wewe mimi babako atanipa.
Baba kule kwa sababu ni mtu mzima mwenye akili zake timamu anakupikia kisusio. Haujaosha kula kisusio ya huku Bongo.
Hey. Samahani, yani kwa hilo tafuta mwanamke wa kumtoa hapa wa kumpeleka huko nyumbani kwenu. Mimi hapa sing'oki.
Kubali katika mawili kitu hiki kimoja. Uende kwa babako mkwe ukakae kule uchunge zile ng'ombe, au uende kwenu ukale matembele na chungwa. Kubali kitu kimoja hapo. Ukishapata hilo jibu, kama uko tayari kula chunga, nenda kwenu. Ubwa wewe. Yaani wewe mwanamke ukiona hivyo hali ngumu, lakini mwanamke upishi. Mwangalie bwana. Yaani ujanja wote kwanza umepatia hapa hapa kwangu. Unanenepeana tu sasa hivi.
Kwa kweli. Yaani nitoke hapa mjini niende kijijini. Kijijini siendi na kwetu siendi. Yaani kitaeleweka hapa hapa.